Simba yatabiriwa kutwaa ubingwa wa Afrika. Nani katabiri? Imekaa vipi? Unachotakiwa basi ni kustick around na Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Naitwa Rehema Hamisi, mtenzetu kwenye story kamili ukapate kujua undani zaidi wa habari hii ambayo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezewa. Unaambiwa kwamba star wa zamani wa Simba Sports Club Emmanuel Arnold Okwi kutokea kule raia nchini Uganda amesema wala haitashangaza kuona timu hiyo ikitinga fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu na kombe kulichukua. Okwi ambaye alitamba na Simba huku pia akipita Yanga ameitaja Simba kuwa ni moja kati ya timu bora Afrika kwa sasa na imecheza kwa kiwango cha juu sana msimu huu na wanastahili kupata mafanikio makubwa zaidi. Kauli ya Okwi imekuja wakati huu ambao Simba imetinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa kinara wa kundi A mbele ya Al Ahly. Okwi amesema hivi, naenda kunukuu: Simba wanamshangaza kila mpenda soka kwa sasa Afrika. Kitendo cha kumaliza kundi wakiwa vinara mbele ya timu kama Al Ahly na AS Vita siyo jambo dogo. Hiyo inaonyesha kuwa wapo imara na ni timu bora kwa sasa Afrika. Haitashangaza kuona wanacheza fainali na hata kuchukua kombe lenyewe. Wanastahili kupata mafanikio makubwa msimu huu kutokana na jinsi kikosi chao kilivyo bora. Tanzania kwangu naona ni kama nyumbani kwa sababu nimeishi na watu wake vizuri, alafu ninaipenda sana hasa klabu yangu ya Simba ambayo nilicheza kwa muda mrefu. Ninaipenda kwa kuwa ndiyo imebadilisha maisha yangu katika sehemu kubwa, lakini pia imenipa heshima hadi hapa ambapo nimefika, hivyo najivunia kuipenda Simba. Kwa sasa Okwi basi anakipiga kwenye timu ya Al Ittihad Alexandria inayoshiriki ligi kuu Misri. Ijumaa Aprili 9 alikwenda jijini Cairo kushuhudia mchezo wa Simba akicheza na Al Ahly, mchezo ambao Simba walifungwa bao 1-0, kitu ambacho pia kilikuwa ni burudani kwa upande wa Tanzania, naweza kusema hivyo kwa sababu kutoka kufungwa goli 5 wanapokuwa away kama pale Misri, kama mbele ya Al Ahly and then mpaka kuja kufungwa tu goli 1. Na nikukumbushe tu kwamba kama utakuwa unakumbuka katika michezo 6 ya kundi Simba Sport Club amefanikiwa kumaliza kundi akiwa amepoteza mchezo mmoja peke yake na mchezo mmoja akiwa ameweza kutoa sare. Kwa hivyo amepoteza tu takribani pointi 5 peke yake katika pointi zote ambazo alitakiwa jikusanyie pointi 18 na kumaliza akiwa na pointi 13. Kitu kama hicho hapo ni kikubwa. Al Ahly ni timu kubwa Afrika na ndio ambayo ipo na kombe hilo mkononi. Wanajitahidi kutetea ubingwa huo, lakini Simba inaonyesha kuja kwa kasi. Alkadhalika nikukumbushe tu kwamba Simba Sports Club amemaliza pia akiwa ni kinara wa kundi A akifuatiwa na Al Ahly ambao ndio wamefuzu basi kwenda kucheza katika hatua ya robo finali. Na Simba Sport Club basi draw itachezeshwa mwisho wa mwezi huu hapa Aprili 30, ambapo tutajua Simba ataenda kukutana na nani. Ana timu mbili kutokea pale Algeria na timu moja kutokea pale South Africa. Tutajua kwamba Simba anaenda kwenda kucheza na nani hatua ya robo finali. Na good news ni kwamba pia viwanja vyote ambavyo vinatumika katika hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali, basi CAF wamepanga kuvipitia vyote na kutumia teknolojia ya VAR, ambapo pia hapa Tanzania tulikuwa tuna hiyo teknolojia. Because of Simba Sport Club tunaenda kugown kitu kama hicho hapo. Kwa mara ya kwanza Tanzania VAR inaenda kutumika mchezo ambao wataucheza nyumbani. Hatujajua atacheza na nani mpaka sasa hivi katika timu tatu ambazo watakuwa katika poti ya kuweza kutafuta nani atacheza, basi ndo tutapata tu kushuhudia VAR ikienda kutumika katika michezo hiyo, especially hapa Tanzania tutajivunia sana kwa hilo. Simba inaandika tena rekodi nyingine, ni timu ya kwanza kutokea Tanzania kuweza kutumia VAR katika ardhi yetu ya hapa Bongo. Bana, mimi sikuchoshe sana, najua kwa wale Waislamu mtakuwa tayari mmekwisha anza kupelekeshwa kidogo, kikiwa chungu cha kwanza uwaga kinakuwa kikali sana. Nikusitu kwamba endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, endelea kuenjoy mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutenda mema, kwa kutoa sadaka, kwa kutenda na kutengeneza thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba Dream Online TV na uongozi mzima tunakutakia Ramadhani Karim. Tukutane basi katika stories zinazofuata. Naitwa Rehema Hamis.